Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa kama kawaida katika siri ya mambo yaliyofichika. Na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi hiki na mada hii ambayo tayari imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kwa siku ya leo kama jinsi mnavyoona ni mada ambayo ni tete zaidi sana, na kabla tujaingia huko, nyote mnajua kwamba tuna vitabu vyetu ambavyo mnaweza mkaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Hivyo ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Siku ya leo kama jinsi nilivyoanza kutanguliza ni kwamba tutaongelea mada ambayo ni mada inayoongelewa sana, ni mada inayowasumbua walio wengi zaidi. Watu weusi wengi wanachanganyikiwa na hawajui waongee kitu gani, aidha waelewe nini kuhusiana na hili ambalo tutaenda kuliongea kwa siku ya leo. Maana kuna baadhi wanaokubali uwepo wa misukule na watu waliokufa kwamba wapo, wengine wanaongea kwamba kuna watu wanaojigeuza kuwa sijui nyoka, aidha kuwa mnyama mwingine tu. Watu wanaongea hivyo, na wengine wanaongea mambo mengi zaidi sana kuhusiana na watu ambao wamekufa, kwamba kuna baadhi ambao waliona waliofariki wamerudi, mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo yote kwa sababu ya nini watu wanaongea? Kwa sababu wamefungwa katika ufahamu wa pamoja, lakini kwa upande ambao si mzuri, yani ufahamu wa pamoja wa uongo, na hilo si jambo ambalo ni muhimu aidha ni nzuri. Na ukimuuliza mtu kwa wakati huu katika kipindi hiki, ukimuuliza kwamba msukule ni nani, nafikiri kwamba sehemu kubwa zaidi sana ya watu itawaambia kwamba ni watu waliokufa na baada ya kufa wakazikwa tena wakaenda wakafufuka, aidha kufufuliwa. Sasa ndio wanakuja sasa kusumbua watu, aidha sio kusumbua watu, wanakuja sasa kufanya nini? Wanaanza kufanya kazi, kufanyishwa mambo kama haya. Kwa hiyo kwa mujibu wao wanasema kwamba misukule ni watu ambao wamekufa alafu wakafufuka. Ndivyo walio wengi wanavyosema. Na wengine watasema kwamba msukule ni mtu ambaye alikufa, sasa kuna malaika aliyeanguka ambaye anakuja kuingia ndani ya mwili, alafu anasimama, alafu anaanza anatembea ili kufanya mambo ambayo ni tofauti tofauti, mambo ambayo si mazuri. Watu wengine wanasema hivyo. Na wengine eti msukule ni mtu aliyekufa, bali alikataa kwenda wapi? Kwenda katika chumba cha wafu, yaani wanasema kuzimu ya wafu, kwamba huyu mtu amekataa, nafsi yake inakataa kabisa kushuka huko, kama jinsi wanavyosema kushuka. Ndio maana nasema hivi, yeye anapenda bado aishi duniani. Wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo kuna zana mbalimbali, kuna mambo mengi ambayo watu wanaongelea kuhusiana na misukule, lakini ambayo haieleweki. Kwa hiyo siku ya leo hapa tutaenda kuongelea mambo mengi zaidi sana ambayo tutagusia kidogo kidogo. Tutaongelea watu waliokufa kwamba tena wakarudi, tutaongelea jambo hilo, na watu wanaojigeuza kuwa nyoka, ikiwa kweli inawezekana, iza namna gani, aweza kujigeuza tu kuwa mnyama yeyote yule ambaye mnajua kwamba kuna mtu kwa mfano akikanyaga, akiwa na gari anatembeza, anakanyaga nyoka. Sasa anapotoka kwenye gari ili aje kuangalia kila alichokigonga, wanakuja kukuta kwamba oh, labda ni mwanaume ambaye amejilaza hapo, aidha ni mwanamke ambaye amejilaza hapo, ikiwa na maana kwamba tayari ule mtu ambaye tuseme ile nyoka imegeuka kuwa mtu, yani imegeuka kuwa mwanaume, aidha imegeuka kuwa mwanamke. Kwa hiyo watu wanashuhudia mambo hayo, wanasema kwamba mambo hayo yapo. Wengine wanasema kwamba kuna wachawi ambao wanaruka, sijui wanawanga, aidha wanatamba kwa kutumia mfyagio, lakini mnatakiwa kuelewa kwamba hiyo ni uwakilishi wa safari ya astrali, yani ya nafsi katika baadhi ya tamaduni hizo. Tukasema kwamba ni mambo ambayo yaliyojitokeza katika miaka ya kati, wanasema Moyen Age, yani ni uwakilishi zaidi sana wa mambo yaliyokuwa ikiwakilishwa katika kipindi hicho. Sasa tuanze na misukule. Misukule ndio tunaanza sasa kujua kuna aina mbalimbali, wapendwa wasikilizaji, kama jinsi mnavyojua, za misukule. Yes, unatakiwa kuelewa kwamba kuna aina mbalimbali za misukule. Tunaposema misukule ikiwa ipo aidha hapana, kweli misukule ipo, lakini je, ni watu waliokufa wakafufuka?
Hili ndio swali ambalo kila mtu anapenda ajue iko namna gani, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ni hapa sasa ndio na sisi tutaingia kiundani ili muende kujua kulingana na kweli ya neno la Luba Tete ni namna gani mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ya misukule ambayo watu wanaweza kusema kwamba walikufa alafu tena wakafufuka, alafu sasa wanaanza kutumikishwa makazi. Yes, watu wanasema hivyo. Hiyo ni aina fulani ya misukule. Kuna misukule mingine ambayo mtu anatembea tu sijui anachukulia yani anapotea kwa mazingira ambayo ya kutatanisha, tunaweza tukasema. Anapotea, hiyo unasikia au amebebwa, hayupo, mambo kama haya. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine. Na kuna aina zingine za misukule zingine ambao ni wengine bado wanatembea, lakini kuna vipengele, kuna aina mbalimbali za misukule. Ili wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kulielewa zaidi sana. Bali sisi kwa siku ya leo zaidi sana tutagusia kuhusiana na upande wa misukule ambayo inasemekana kwamba ni watu waliokufa alafu wakafufuliwa, aidha wakafufuka, aidha wakatolewa, sasa wanaenda kutumika makazi. Hiyo aina ndio tutaongelea zaidi sana, kwa sababu ndio hapo kumeingia utata zaidi sana, na walio wengi hawajui wanaweza wakasema namna gani. Maana msukule yule ambaye amechukuliwa tu kwa mazingira, amepotea kwa mazingira yanayotatanisha, huyo aweze akawaleta changamoto zaidi sana kwa watu, watasema kwamba ya ni mambo ya kishirikina ambayo yametendeka namna hii. Sasa inakuwa namna gani kwa yule ambaye amekufa kabisa na watu wameshuhudia kwamba amekufa, watu wameshuhudia kwamba amezikwa, baadaye tena aonekane ni kwamba anatumika kazi zime. Hilo inachanganya watu, wanajiuliza ni kitu gani ambacho wanasema. Wengine wanasema kwamba oh, sijui wanazika, sijui migomba nini, yule mtu hayupo, mambo kama hayo. Kwa hiyo yanatokea namna gani, yanatendeka namna gani? Ukweli wapendwa wasikilizaji, huko hapa, maana mzaliwa wa pili amekuja ili kwamba apate kututoa katika hizo aina zote za imani, za fikra hizo zote, ili tupate kutoka katika uongo ambao hauna manufaa kabisa yoyote katika kweli hii ya Luba Tete. Sasa kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba msukule ni nani? Msukule sio mtu aliyekufa hapa. Hili kwanza naanza kuliweka wazi, naanza kwanza kulithibitisha na kuambia kwamba msukule yule ambaye mnaona kwamba sijui watu wameshuhudia kwamba amekufa akazikwa, sijui tena akafufuliwa nini, msukule sio mtu ambaye amekufa hapa. Hili naanza kuliweka wazi kwanza vizuri. Sasa utajiuliza, hey, imani hapo hatujaelewa, tunapenda kujua zaidi sana, ndio maana tuko hapa ili mpate kujua, si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho kiko hapo, lengo la mafundisho zaidi sana ni kupenda kuwatoa katika uongo zaidi sana, maana mnatakiwa kujua mambo haya yote ni vizuri zaidi sana, kwa sababu ndio msingi kabisa wa walioanzishwa. Huu ni msingi kabisa ambao unatakiwa kujua. Msukule sio mtu aliyekufa, hapana. Wasikudanganye. Msukule sio mwili wa mtu uliyekufa, sijui ambao ulipagawa, sijui malaika alikuja alionguka, anaingia ndani ya mwili alafu anasimama na mwili anaanza kutembea nao. Hapana, haya yote msikubaliane na hayo, ni mawazo tu ya watu. Sasa namna gani watu wanawafanya wengine kuwa misukule, aidha hao wanaokufa kwa mujibu wa watu hao wanaokufa tena wanafanywa kuwa misukule namna gani? Msikilize sasa kwa makini, wapendwa wasikilizaji, msikilize kwa makini mambo yanayotendeka, mambo ambayo msio yajua, lakini kwa siku ya leo mtaenda kuelewa zaidi sana. Kitu cha kwanza ni kwamba ili wale watu, kuna watu, kuna wachawi, kuna waganga, kuna watu wanaojua mambo ya mimea, kuna watu wanaojua, wanayo sayansi ya kichawi, wanajua kwamba ukichukua mmea huu, ukichukua mti huu, ukifanya hii gaza, wanajua. Hao watu walio na ufahamu, yani ni aina ya hao watu ambao huwa inachukua aina moja ya poda, tunaweza tukasema ya mmea. Yani unaweza kukamata mmea alafu na unauponda unaponda hadi inakuwa nini? Inakuwa kama vile unga. Okay? Inakuwa kama vile unga. Na pia kuna aina ya vyura. Hivyo vyura, kuna aina ya hivyo vyura ambavyo pia wanaweza wakavikausha, alafu sasa wanaponda. Na pia inakuwa nini? Inakuwa unga, lakini unga wa nini? Wa chura tuseme. Hii mwende mnaelewa vizuri. Na pia kuna aina mbalimbali za wanyama ambao wanaweza kachukua kwamba mnyama huyu alafu wanamkausha, alafu wanaponda ponda ili kwamba iwe unga. Nafikiri hapa tuko vizuri, mnaelewa vizuri. Sasa baada ya kuwa na hiyo aina ya unga ambayo wanayo, na kwa sababu tayari wana ujuzi wa namna gani wa kuchanga hayo mambo, sasa inakuwa kama vile ni poda, inakuwa kama vile ni unga tuseme, ya? Ni unga ambayo unaweza ukafanya hivi inaruka. Kwa hiyo wanatumia sasa, anaweza kwa mfano ikiwa ni wewe ndio anapenda sasa kwamba akufanye kwamba wewe uwe msukule, atakufanya namna gani? Atachukua hiyo poda, ataiweka hapa, aidha hapa, anaweza akakugusa, anaweza akakugusa kwenye mwili, anaweza kwenye ngozi, anaweza akapuliza bila wewe kujua, anaweza kuwa nayo hapa mkononi, anafanya inaenda kwenye uso wako kwa mfano. Hilo anaweza akatumia hiyo njia. Hii muelewe vizuri. Twende polepole ili mpate kuelewa vizuri. Inaweza ikashika kwenye ngozi yako, inaweza ikashika kwenye sura yako, hivyo na hivyo. Sasa wakati anapopulizia, aidha anapokugusa, inaingia tayari ndani ya ngozi yako, na ikiwa ni huku, inaingia hadi kwenye ubongo, inaanza kuvamia, inaanza kuharibu seli za mwili wako ambao ni mwili wako huu wa kimwili. Hiyo dawa kwa sababu ni yenye nguvu ya aina ya ajabu, yani ni namna ya yani ni kama vile tukasema namna gani, yani ni dawa ambayo ina nguvu moja ya hali ya juu ambayo inapulizwa hadi inaingia kwenye ubongo na inaanza kusumbua, inabadili ubongo wa mtu, yani inabadili ufahamu wa mtu, inalalisha, inaharibu ufahamu wa mtu. Hapo muendelee vizuri, muelewe vizuri mambo gisi yanavyotendeka. Sasa wakati huu unga umekupata tayari wewe ambaye wanataka kabisa wakuweke kwamba msukule, hali yako inakuwa tete, hali inabadilika. Hapo moja kwa moja unaingia katika aina fulani ambayo ni tatanishi tuseme. Mwili unabadilika, ufahamu unaanza kupotea, ubongo umeguswa, seli hazina kazi, zinaanza kushindwa kufanya kazi kama gisi inavyotakiwa. Sasa kama gisi nilivyoanza kusema, kuna aina mbalimbali za vyura au vyura ambao tumesema yani wana uweza wa kufanya hata muda wa kutosha zaidi sana, ambapo hauwezi ukaona, aweza kusikia mdundo wa moyo. Yani unaweza ukafikiri kwamba amekufa tu, na anaweza akafanya hivi kumrazi kwa muda wa kutosha sana, bila kuonyesha chochote, bila alama, bila dalili yoyote ile ya kusema kwamba labda chura huyu bado anaishi. Muelewe vizuri, msikilize vizuri. Watatumia hizo aina za vyura pia, watachanga pamoja na mambo mengine ambayo wanayoyajua na mimea mingine ambayo wanajua. Kama jinsi nilivyosema, anapokugusa inaingia ndani ya ngozi ya mwili wako, anaweza akakupulizia, inaingia moja kwa moja ndani ya ngozi ya za sura, aidha ndani ya ubongo tayari. Yani ni dawa ambayo yenye nguvu ya hali ya juu. Sasa anapofanya hivyo, moja kwa moja katika hiyo hali unakuwa kama vile mtu ambaye amekufa. Msikilize vizuri, unakuwa kama mtu tayari ambaye amekufa. Moyo wako, yani kudunda kwa moyo hakusikiki. Yani watu wanasema fulani amekufa. Watu wanadhibitisha, wanasema kwamba fulani amekufa. Hapo sasa utapelekwa hospitali, sasa hospitalini, ili kwamba waende upate kutibiwa, aidha waende kupima zaidi sana, kwa sababu wao wameona kwamba moyo haudundi tena. Sasa ni kitu gani? Huyo mtu tayari ameshakufa sasa namna gani? Vrrr, wanakupeleka hadi hospitali. Sasa wanapofika huko hospitali, wanachukua vipimo vyote vile, wanapima, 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 yani hakuna chembe yoyote ile ya moyo kufanya du du. Hata vyombo tuseme mashine za hospitali zinaangalia, zinachunguza, hazioni chochote. Alafu moja kwa moja watakuja madaktari watatangaza kwamba huyu mtu amekufa. Msikilize vizuri kwamba huyu mtu amekufa. Basi tayari watu wanaanza kulia, watu wanalia, fulani wetu amekufa, fulani wetu amekufa. Wale wanaotakiwa kuchukua mahiti kutoka kwenye hospitali kwa mujibu wao wanaleta mahiti hadi nyumbani. Ibada zinaanza kufanyika kama gisi wanavyofanya walio wengi. Ibada zinafanyika, nyimbo zinapigwa, wakulia wanalia, wengine wako hapo, watu wanajaa, wanashuhudia fulani amekufa, fulani amekufa. Lakini kitu ambacho napenda kuambia kwamba watu kama hao ambao wanahitaji, ambao wanapenda kuweka misukule hawafi. Yaani nafsi imo ndani, roho imo sehemu yake ambayo inatakiwa. Yaani hakuja kuwa mtengano kati ya nafsi na mwili, kati ya nafsi na roho. Kifo hakipo, bali mtu kama huyo ameingia katika, tunaweza tukasema katika, yani kwenye wanasema ni kama vile mtu ambaye amepigwa sindano ya gensi, aza ya ganzi, tunaweza tukasema. Sasa uko kama vile mtu ambaye yuko mkoma, yani ni kama vile neno gani ambao wanatumia zaidi sana hapa? Ni kama vile umezimia. Yes. Yani sasa uko kuzimia kwenyewe, yani ni kurefu, yani ni kuzimia ambapo watu wanafikiri kwamba umekufa. Maana vipimo vyote vimethibitisha, vimeonekana kwamba umekufa, lakini hiyo dawa hiyo ambayo imekulalisha namna hiyo, lakini haujafa. Bali hiyo dawa inafanya kazi ambayo inaenda kuharibu mwili wako, inaharibu ubongo, inaharibu ufahamu wako, inaharibu mambo mengi sana katika mwili wako. Yani hauko tena kama, yani ni kama vile umelala kweli kweli. Yani wanathibitisha kwamba umekufa tu. Tayari watu wanathibitisha kwamba umekufa, kwa sababu hospitali wamepima, wameona kweli kweli umekufa. Lakini sio hivyo, huyu mtu hajafa, huyu mtu yupo, huyu mtu yupo. Kwa sababu wakati utakapopulizia hiyo poda, tuseme hayo za unga huu ambao wamefanya namna gani, wameponda, itaingia, utaivuta, unaweza ukaipumua, anaweza katumia wakati unapumua na inaingia moja kwa moja tayari. Yani hawana haja ya kuonyesha, yani, na ni mambo ambayo hauwezi ukayaona tu hivi hivi, wanafanya wewe hujui. Anaweza kukusalimia, anaweza kukugusa, anaweza kufanya mambo mengine bila wewe kujua. Kwa hiyo inakuwa hii. Sasa hiyo aina hiyo ambayo inaenda yani hiyo dawa inaenda kuvamia, inaenda kusumbua zaidi sana ubongo. Yani ni kama ni aina nyingine ya kupagawa, tunaweza tukasema kwa namna moja. Yani namna ya kupagawa, yani namna nyingine ya kupagawa. Mtu anaingia katika hali hiyo, anakosa ufahamu kwa muda mrefu kabisa, yani anakosa ufahamu kwa muda mrefu, ambapo watu wamesema kwamba amefariki, ambapo mashine haziwezi kugundua mwendo wa moyo unadunda namna gani, hakuna. Wanakuambia kwa tayari huyu mtu amefariki. Kifo, kifo, kifo. Mazishi kama jinsi nilivyosema yanaandaliwa, watu wanajaa, watu wanalia, wanaenda kuzika. Sasa lakini kule kwenda kuzika, wale waliofanya hicho kitendo wanajua na wanajijua kwamba ni wao walio pale na lengo lao ni nini? Ni kwamba wanataka kumchukua huyu mtu ili awe msukule, yani wamfanye kuwa msukule, awe mtu ambaye anatumika. Wao watakuwa pale, watachimba, hawataruhusu kwamba ichimbwe zaidi sana hadi chini zaidi sana, no, hapana. Yani itakuwa kama moja size, wanaweza wakasema kwamba ni vizuri, ipo hivi tayari, tayari, tayari. Kwa sababu kuna wengine ambao watasema no, shusha kwanza. Kuna wengine wanasema hapo ni sawa, ni sawa, hawakosagi. Kwa hiyo watafanya hivyo, wataambia kwamba okay, ni vizuri kwa sababu huyu mtu wataweka maiti ambayo sijui wanaweka ndani ya sanduku kwa baadhi wanaweka, wanachunga vizuri, alafu wanafunika, wanafunika, wanafunika. Kila mtu si anajua kwamba fulani amekufa, amekufa. Tumezika, tumezika. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba huyu mtu hajafa. No, hapana. Yaani yuko kwenye hiyo, tukasema kwamba ufahamu, yani kwa kupoteza ufahamu ambao ni mrefu kutokana na hiyo dawa ambayo alipuliziwa. Mnasikia ndugu zangu? Ni kama vile mtu ambaye ulikuwa kwenye operation, ya umepigwa ile shindano anesthesia, yani wanasema nani ile ya ganzi. Unaweza ukafanya ina depend ni muda gani ambao yani wanaweza kusema kwamba huu upasuaji ambao tutaufanya utachukua tuseme kwa mfano masaa 2, aidha utachukua masaa 3. Sasa kukadiri ya muda wa operation na ndivyo watakavyokadirisha pia Ile shindano ambao watakupiga ile ya genzi, ili kwamba wajue kwamba okay, baada ya masaa 3 tukimaliza operation, kwa hiyo hiyo ganzi inaweza ikachukua hata masaa 4, haina tatizo. Na ndio maana kuna baadhi ambapo analala, anapigwa hiyo nani sindano, analala, wanaweza wakafanya kila kitu ambacho wanaweza wakafanya. Watu wanaweza kufikiri labda fulani amefariki, lakini kwa sababu kuna mashine mbalimbali ambazo zipo, mtaona kwamba fulani anapumua. Mnaona? Kwa hiyo kuna wakati ambapo hiyo dawa sasa ambayo ni genzi, hiyo sindano ya genzi ambayo umepigwa, kutakuwa wakati ambapo itaanza kupungua sasa nguvu, ili kwamba mtu polepole aje anarejea kidogo katika hali yake ya kawaida. Hii msikilize vizuri, na ndivyo mchezo ambao unachezwa huu. Sasa wale waliofanya hivyo, wao wanajua kwamba hiyo dawa ambayo wamekupulizia unaweza ukafanya siku ngapi huko ndani ya udongo na bado hiyo dawa haijamalizika nguvu zake. Hivi muelewe vizuri, wao wanajua tayari. Sasa ndio watajitahidi kusema kwamba okay, hivi ni baada ya siku 3 hali atakuwa anaanza kurudi, yaani ile dawa nguvu zake zitakuwa zinaenda zinatulia. Kwa hiyo wana dozi wenyewe wanajua kwamba hii inaweza ikafanya siku kadhaa. Hiyo mnaelewa ndugu zangu? Sasa ndio wataenda sasa, baada ya kuzika watu wanarudi mambo mengine. Hizo siku baada ya siku kwa mfano 3 zikifika, wao wanaenda kwenye kaburi, wanaenda wanasema kufukua, wanaenda kufungua kaburi, alafu wanamtoa yule mtu, maana ile dawa sasa inaanza, yani inaanza kumaliza sasa nini nguvu zake, wanajua, alafu wanamtoa huyu mtu. Ikiwa watafunika tena mambo mengine, mimi hilo hatuwezi tukajua. Kuna wengine ambao mnaweza mkakuta kwamba kaburi liko wazi tu. Kuna wengine ambao wanakuta hivyo, na kuna wengine ambao labda wanarudisha tena udongo. Yote inawezekana ili watu wasipate kujua, inategemea. Kwa hiyo watafanya hivyo. Sasa huyo mtu huyo atakapotolewa katika kaburi hilo, tayari fahamu ya huyo mtu imeshabadilika kutokana na dawa ambayo aliyopuliziwa. Sasa baada ya kumtoa, ndipo sasa watambeba, na huyo sasa huyo mtu hapo tayari ameshakuwa ni msukule, kwa sababu msukule tunaweza tukasema kwamba kwa mujibu wao ni mtumwa, kwa sababu hana tena mapenzi yake binafsi, no, yani anapelekwa tu hivi hivi. Na hao wale waliowafanya hivyo, aidha wale waliomfanya huyu mtu hivyo, ndio watakao kuja kumtoa katika kaburi hilo, naye atasimama, kwa sababu anajua kwamba dawa tayari hivi imemaliza nguvu zake. Na anapotembea ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa, na kweli amechanganyikiwa, na ndivyo ilivyo, amechanganyikiwa kwa sababu akili, ufahamu haupo. Sasa hiyo dawa imeharibu kweli kweli, imebomoa kweli kweli. Unaweza ukamuita hata geuka hata kukuangalia, yeye yupo tu naye. Sasa inaweza ikatokea sasa mmoja kati ya wanafamilia wa huyu mtu ambaye amekufa kwa mujibu wao, ambaye bado sisi tunajua kwamba hakufa, anaweza kamuona sehemu fulani, nilimuona fulani katika kijiji fulani, nilimuona fulani katika mji fulani, nilimuona fulani alikuwa katika duka fulani anauza, anafanya hivi mambo kama haya. Watu wanajiuliza, fulani mbona alizikwa? Alikufa, sote tumeshuhudia, tumeenda kumzika. Imekuwa namna gani tena anaonekana huko? Watu wana. Lakini nilimuita hakusikii, hata kubadilika, yani kugeuka hageuki, yani alikuwa yeye kweli kweli. Ni kwa sababu tayari ameshachukuliwa kuwa msukule. Yes. Na hii ndio maana halisi ya msukule. Lakini hakufa. No, hakufa hapana. Nyinyi mtafikiri kwamba amekufa, lakini hajafa. Msukule sio kwamba yule ambaye wanasema msukule ambaye alikufa, watu wameshuhudia kifo, alafu kwamba ameenda kuzikwa amerudi. No, huyo hakufi hapana. Huyu hafi hapana. Hafi ni dawa ambazo zinafanya kazi hapa. Ni wale walio na ujuzi huo wa nani wa hizo dawa ndio wanajua wanafanya namna gani. Mnatakiwa kutoka katika huu uongo ambao wamekuja kuambia kwamba labda misukule ni watu ambao walikufa alafu wakafufuliwa.
Sijui, alafu tena wanaanza kutumikishwa nani, kutumikishwa kazi. No, hapana. Tutawaonyesha namna gani, kwa nini haiwezekani, kwa nini haiwezi kuwa hivi. Sasa hao watu wanaosema hivi ni kwa sababu ni watu ambao hawakuanzishwa, hawakujua, hawajui. Wataamini kwamba ni mtu ambaye sijui alikufa. Watu watasema kwamba yeye alikufa, sisi tulishuhudia. Ni kweli, utasema hivi kwa sababu ulishuhudia, ulikuwa kwenye mazishi, utaamini kwamba kweli kweli ndivyo ilivyo, lakini nakwambia huu si ukweli. Huyu mtu hajafa. Ni kwa sababu lazima uwe katika uanzishwaji ili upate kujua kwamba mambo wanayoyafanya sio hivyo jinsi mnavyofikiri. Kwa hiyo msukule sio mtu kwamba amekufa tena akafufuka anaanza kusema no, huu ni uongo mtupu, sio hivyo. Narudia kusema tena, hao mnaohita kwamba ni misukule, mnaosema kwamba ni watu waliokufa tena wakafufuliwa, huu ni uongo mtupu. Huu ni uongo mtupu. Ni watu ambao hawakufariki bali walichezewa zaidi sana ubongo wao kutokana na dawa ambazo walipuliziwa, ambazo zina nguvu ya ajabu ambayo inakubadilisha hata seli zao, inabadilisha ubongo, inabadilisha hata ufahamu wa mtu. Hivyo tu ndio hao watu. Lakini watu wao wanaweza, ikiwa watu wanawashika sasa, wanaweza kutibiwa na wanaweza kupona. Yes, wanaweza kutibiwa na wanaweza kupona, ndugu zangu. Na hayo ndiyo mambo yanayotendeka katika voodoo. Kama jinsi mnavyojua voodoo ya zamani sio ya wakati huu, maana kuna aina mbalimbali za voodoo. Kuna voodoo ya Haiti inayochanganywa na Ukatoliki. Kuna voodoo hiyo hiyo ya nani ya nchi ya Brazil, na kuna voodoo ya Benin, nchi ya Benin. Kwa hiyo wengine wanapenda kwamba asili ya voodoo iwe Afrika, yani nchini Benin, maana wanasema kwamba ndio msingi kabisa wa voodoo. Kwa hiyo nitawaeleza kidogo kuhusiana na voodoo pia, kwa sababu ndizo hizo roho ambazo zipo nyuma. Wakati mtu anapompulizia hivi, kuna roho fulani, kwa sababu wakati anapopuliza hivi ni mlango ambao unafunguka, na hapo moja kwa moja pia demons zinaingia ndani ya huyo mtu ambaye wamempulizia nini, wamempulizia. Tutafika hapo baadaye. Baadhi wanasema kwamba voodoo ni dini, wengine wanasema kwamba voodoo ni roho. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba neno voodoo ni kweli limetokana wapi, yaani limetoka wapi. Neno voodoo ni neno la Kiafrika, ingawa Afrika haikuwa inaitwa Afrika, ni wasi za Munyele, vitu kama hivyo. Na hilo jina la voodoo lina jina lake kamili katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani. Yes, ndio maana tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 23 mstari wa 7 ambaye inasema hivi: chini ya ushawishi wa demoni zinazoitwa Bedimo Edinge. Bedimo Edinge, yani demon voodoo. Unaona? Kwa hiyo demon voodoo zina jina lake halisi ambalo ni hili Bedimo Edinge. Bedimo Edinge ndio demon voodoo. Yes. Chini ya ushawishi wa demon zinazoitwa Bedimo Edinge, demon voodoo, walilia kwa sauti kubwa na wakajikatakata kulingana na desturi yao kwa visu na mipanga mpaka damu ikatiririka. Kwa hiyo ni wakati fulani, wapendwa wasikilizaji, katika hali hii inayoonekana ambapo kuna nabii mkuu katika wakati wake anayejulikana, aliyejulikana kwa jina la Be de Kwese ambaye mnaita Elia sijui wa Chibe, Elia wa Chibe, Elia wa Chibe. Kwa hiyo kulikuwa vita vikali zaidi sana kati yake yeye Be de Kwese dhidi ya wachawi ambao waliitwa manabii wa Baali. Hao manabii wanaosema kwamba ni manabii walikuwa ni manabii wa uongo, yani walikuwa ni wachawi, walikuwa wamepagawa na demon voodoo. Yes, walikuwa wamepagawa na demon voodoo, yani wao ilikuwa ni aina nyingine tunaweza tukasema ya misukule. Ndio maana niwaambia kwamba kuna aina mbalimbali za misukule, na kama nilivyotangulia kusema tena, msukule ni mtu ambaye aliathirika, aliyepagawa. Maana kuna vipengele, kuna aina mbalimbali za misukule, ili mnatakiwa kulijua vizuri, kwa sababu wakati hao wachawi aza waganga wanapompulizia huyo mtu hiyo poda, aza tukasema nini? Yes, poda hiyo ambayo ni aina ya hizo, inaweza kuwa mimea za chura, za wanyama, aina mbalimbali.
Katika kupuliza huko, kama jinsi nilivyosema, moja kwa moja ni kuna mlango maana anapofanya inaenda inafungua mlango, na baada ya mlango kufunguka, moja kwa moja demon voodoo itaingia pamoja katika msafara, itaingia ndani ya mtu huyo moja kwa moja pia. Na ni hiyo demon hiyo ndio inayoenda kublock huyu mtu ili kwamba asiwe na muda tena wa kuwaza, asiwe na muda hata wa kufikiria, ufahamu ana tena. Aiza hata atakapoitwa fulani fulani asiangalie, hana hata mapenzi hakuna. Mnaona? Na ndio maana mnaweza mkaona hata mtu anatembea barabarani, mnamuona, mnamwangalia, anaongea mwenyewe barabarani, anacheka, anaruka, watu wanasema ni kitu gani? Anapoona watu wanafanya vingine. Kwa hiyo mnaweza mkajiuliza, hii ni aina mbalimbali za demon, aidha demon voodoo ndizo zinazoshika watu kwa namna hii. Haya mambo pia mnatakiwa kuelewa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 23 mstari wa 7 inasema hivi: chini ya ushawishi wa demon zinazoitwa Bedimo Edinge, yani demon voodoo, walilia kwa sauti kubwa na wakajikatakata kulingana na desturi yao kwa visu na mipanga mpaka damu ikatiririka. Kwa hiyo walikuwa manabii wa uongo wa nyungu, na nyungu maana yake ndio yule ambaye wameandika ndani ya Biblia zao za kisasa kwamba ni bahari, ndio huyu nyungu. Na nyungu ni katika lugha ya asili ambayo ni duala ya zamani, na nyungu ina maana mbalimbali pia katika lugha hiyo ambayo inaweza ikawakilisha, ikaweza ikamaanisha bendera, inaweza ikamaanisha upinde wa mvua, hivyo ni hivyo. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba nyungu ambayo tunasema bahari, yani demon, yani ni jengu, yani ni demon wa majini, yani ni jengu mwanaume. Lakini kwa sababu usifikiri kwamba labda kuna jengu, unaposema jengu kwamba ni mamiwa, aiza mamiwa hata mamiwa, no, kuna jengu pia wanaume, na bahari ni moja kati ya demon hizo ambazo ni za kiume, ambazo ni jengu aiza hivyo jengo. Ili nalo mnatakia kulielewa wapendwa wasikilizaji. Sasa hao wanaojiita kwamba walioitwa kwamba ni manabii wa bahari, wao walikuwa wakifanya vitendo hivi vya voodoo. Mnaona, ili kuonyesha kwamba voodoo sio tu katika nchi ya Benin, aiza Brazil, aiza Haiti, hapana, bali voodoo ni ya zamani sana, kwa sababu haya tunayoyasoma ni katika kitabu cha Wafalme sura yake ya kwanza mstari wa 23 hadi 7. Ni ndani ya Biblia. Maandiko yote ambayo nasoma hapa ni ndani ya Biblia. Unaona? Yani ni zamani sana. Kwa hiyo voodoo sio kitu sasa, sio mambo ambayo yanatendeka katika siku hizi, no, ni tangu awali, tangu awali. Hili nalo pia mnatakiwa kulielewa vizuri. Na hizo demon ambazo wanaita ni voodoo, yani zinaitwa katika lugha ya asili kama nilivyosema Bedimo Edinge, yani ndio demon voodoo. Kwa hiyo wanamwambia kwamba hao manabii wa bahari walianza kuita sasa hizo demon. Walianza kuita hizo demon kwa sababu wanapenda kupambana na Bedekwese. Wakaanza ili wapate msaada, wakaanza kuita hizo demon. Kwa sababu taifa katika kipindi hicho alikuwa linajua liende wapi. Kuna wengine ambao wanaenda kuabudu bahari, kuna mara wanakuja kwa Luba kupitia neno lake. Ndio maana Bedekwese akaja akasema, inatakiwa mchague ni nani ambaye mtaabudu. Hamwezi kuwa mko huku mko huku, huko vuguvugu baridi, no, haiwezekani. Kwa hiyo kwa siku ya leo wawe hapo ambao wanasema kwamba wao wanaabudu hiyo miungu au Mungu bahari, na mimi niko hapa na mwabudu Luba. Tuone sasa kati yenu nyinyi ni nani anayeabudu wa kweli na yule ambaye anaabudu wa kweli. Nyote ambayo taifa mnatakiwa kufanya nini? Kumfuata huyo mtu. Hichi ndio kitu ambacho Bedekwese alichokuja kukifanya. Kwa hiyo lengo la Bedekwese ambaye mnaita Elia lilikuwa ni kuja kuwatoa hizo demon ambazo zilikuwa zimewapagaa. Hii ndikuwa lengo zaidi sana. Lakini ndani ya Biblia zenu wanawaambia kwamba Elia aliwachinja manabii 400 wa 450 nafikiri wa Baali. Kwa sababu hao walioandika hii historia ni wauaji, ndio maana waliandika hivi. Atakuwa mtu wa namna gani? Wanaume 450. Atakuwa alikuwa na kisu cha namna gani?
Na hao wanaume walikuwa tu wakisubiri mmoja anachinjwa, anawekwa hapo mwingine. Alikuwa na nguvu za namna gani ili kuchinja wanaume 450 manabii hao wanaoita Wabaali? Kwa sababu hao wanaoandika hivyo ni wale wale wajambazi, majambazi. Yes, wauaji. Yaani mambo yao ya uuaji ndio wanakuja kuweka hata ndani ya Biblia. Na nyinyi mnaona kwamba ni kawaida. Sio kweli. Ukweli ni kwamba yeye Beh de Kwese ambaye mnasema ni Elia aliwatoa demon zote ambazo zilikuwa zimewapaga. Ndio kitu ambacho alichokifanya. Hakufanya mambo ya kuua aiza na no, hakuwaua. Hapana. Nabii ataenda kuua tena namna gani? Kwa nini? Ate nabii ambaye ametumwa aende sasa auwe watu wengine. Hicho ni kitu ambacho kinapita akilini kweli? Hilo haliwezekani. Sasa baadaye sasa baada ya Be kufanya hivyo, ndio maana wanawaambia katika kitabu cha Wafalme, yani Kinye Ewo sura yake ya 23 mstari wa 18 kwamba kisha Be akatoa Bedimo Edinge, yani demon voodoo, ambao walikuwa wamechukua miili ya manabii 450 wa nyungu na wa manabii 400 wa mungu wa kike Lembe. Lembe. Huyo Lembe ndio unaweza kusema sijui ndio Astarte, Astoroti, aza Ozisi, vitu kama ndio wanambadilisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Bede Kwese alichokifanya, ndugu zangu. Kwa hiyo wasiwadanganye jinsi wanavyokuja kuandikia ndani ya Biblia zenu kwamba wao alichinja. Hata mnaona, alafu wanasema kwamba alichinja 450. Sasa wale wengine 400 wa hilo hii nyingine demon ya nani ya Asteroti walienda wapi? Yaani alichinja 850. Ai, ndugu zangu, waache mambo kama haya. Kitabu cha Bele, yani Walawi, Levitiko sura yake ya 13 mstari wa 14 inasema hivi: msitafute kwa njia yoyote kuwasiliana na roho za wafu, kuna mabano demon za ukoo. Yes, kwa maana hii itawafanya kuambukizwa kiroho na kuwa najisi. Nende mutateti. Mimi ni roho ambaye waongozi na kuwatawaza walioanzishwa. Nyote mnajua naongea kila wakati kuhusiana na mutatedi wetu ambaye ndani ya Biblia za kisasa walimchukua wakabadilisha wakasema kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Ukifikiri labda huyu bwana wao alikuwa tu na malaika mmoja. Huyu ni mutatedi wetu ambao walimchukua ndio wakaweka hivyo, lakini yeye ndiye anayewaongoza na kuwatawaza weusi walioanzishwa. Mnaona, yeye ndio anawaongoza. Kwa hiyo ndio maana nasema ikiwa haujui mutatedi ni nani, usisubutu kusema kwamba labda sijui wewe ni nabii, aidha sijui ni prophet Mkiingereza aidha labda wewe sijui ni mwalimu, aidha unajiita kwamba wewe ni mchungaji, na ikiwa bado hujajua, haujui mutatedi ni nani, haujui Jokisabe ni nani, haujui mkudumane kumu mwenje ni nani, alafu uje kujitangaza kwamba wewe wafikiri mzaa, haujui Loba ni nani, unakuja kusema kwamba wewe ni nabii, aidha wewe ni mwalimu. Mnafikiri namna gani? Mnafikiri mambo yako namna hivyo? Kwa hiyo wanasema hapa roho za wafu ni demon za ukoo. Namna gani tutaenda kueleza. Ikiwa wewe unasema kwamba kuna babu yako ambaye alifariki, bibi yako alifariki, sijui mume wako amefariki, aidha alifariki, mke wako alifariki, shangazi yako, aidha rafiki yako ambaye amefariki, kuna walifariki. Anaweza kuwa sijui yeyote yule wa familia, aidha mtu ambaye ulikuwa karibu karibu sana naye, huyo mtu alifariki. Sasa baadaye huyo mtu unamuona kwenye ndoto. Yaani kila wakati unamuota anakuja, sijui anakupatia mashauri, anakuambia hiki, anakuambia kile. Anaweza akaja labda ni bibi yako, aidha ni babu yako ambaye alifariki, akaja uko katika matatizo kabisa, unaumwa, unagonjwa, anakuja kuambia kwamba mwanangu, aidha nani, mjukuu wangu, kulingana na hili ambalo unalipitia katika kipindi hiki, mimi babu yako fulani nimekuja kabisa ili kwamba hilo tatizo nipate kukusaidia. Kwa hiyo nenda utoke uchukue jani fulani ambalo liko hapo nyuma ya nyumba, ufanye hivi ufanye hivi, na huu ugonjwa kama ikiwa ni ugonjwa utatoweka. Na kweli unaweza ukaamka unaenda unakuta kweli kweli hilo lijani lipo, aidha mmea upo, Unachukua unafanya kama jinsi alivyokuambia huyo aliye humo, na kweli unatumia inakutibu, unapona. Sasa hapo utajiuliza ikiwa ni demon inaweza ni mambo ambayo si mazuri. Namna gani demon inaweza kuja kumwambia mtu kwamba yani impatie vitu ambavyo ni vizuri kumponya? No, hizo ni demon. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ubaki katika uongo, kwa sababu utaamini na utaendelea kuamini, kwa sababu utaenda kuambia wengine, angalia hiki na hiki na hiki imetokea, sema, tuliwaambia wafu hawafi, wapo. Mababu zetu wanatusikia, wapo. Unaona? Kwa hivyo wanakuja. No, ni demon ambaye inachukua mwonekano wa huyu mtu ambaye amekufa, ndio anakuja kukutokea usiku. Na anapokuja usiku, sio kwamba anakuja ni kimwili, hapana, sio hivyo, sio hivyo. Anakuja katika mwonekano, yani unamuona kwa macho ya kiroho. Ndio tukasema unamuona kwa macho ya kiroho, lakini kwa sababu wewe haujui, haujaanzishwa, haujui utofauti kati ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa, utafikiri labda yuko tu live kwenye, unamuona labda live. No, hapana, haiko hivyo. Kwa hichi kitu mnatakiwa kukielewa vizuri. Hizo ni demoni za ukoo, labda tutaingia tena baadaye vizuri hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yani Biala, sura yake ya 5 mstari wa 18 inasema, asipatikane miongoni mwenu mtu amtoaye mwana wake au binti yake kuwa dhabihu, wala mtu afanyaye uchawi wala uaguzi, mtu anayezingatia ishara, wala mtu anayejihusisha na uchawi, mtu alogaye, wala mtu anayeuliza maswali kwa roho za wafu. Kuna mabano, yani demon za ukoo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 28 mstari wa 7. Hii ni historia ya Nyongi ambaye nyinyi ndani ya Biblia za kisasa mnamuita kwamba ni Sauli, mfalme Sauli, kwa sababu kulikuwa kipindi fulani ambapo Sauli alitembea tofauti kabisa na mapenzi ya neno la Luba. Bo, huyu sasa ni Nyongi ambaye tunasema, ambaye wamembadilisha kuwa Sauli. Sasa kutokana na hilo, Mutatedi hakuongea tena naye. Ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba Mungu hakuongea naye. Sasa akafanya, akaangalia nitafanya namna gani ili kwamba nipate kuingia katika mawasiliano na ulimwengu wa kiroho. Ndipo akaamua kufanya maamuzi ya kwenda kumuona mwanamke ambaye ni muuguzi, mwaguzi, ambaye anaweza kaenda kuita ya tuseme ambaye ana uwezo wa kuita wafu. Ndivyo ilivyoandikwa. Ndio maana hapa Samueli wa kwanza ambaye ni Dina Ewo sura yake 28 mstari wa 7 inasema, ilikuwa ni wakati huo ambapo Nyongi alikuwa amewafukuza wachawi na waonaji kutoka katika ufalme. Ndiyo wale wote walioita demon za ukoo wakifikiria kuwahita watu waliokufa waliowajua wakati wa uhai wao na wale waliofanya uaguzi. Yaani ni wakati hapo wanapoongea hapa ni wakati ambapo Nyongi bado angali anafanya vizuri, aliwafukuza, aliwatoa hao wote kabisa katika ufalme wake, kwamba watu wanaohita roho hizo ambazo wanasema kwamba ni wafu, yani roho za watu ambao wamekufa, kumbe ni demons za ukoo ambazo zinachukua muonekano wao watu ambao wamekufa. Kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 20, sura yake 29 mstari wa kwanza hadi 4 inasema hivi: kisha Nyongi akawaambia wasaidizi wake, nitafutieni mwanamke aliyebobea katika uaguzi, bibi mwenye uwezo wa uonaji, aliye na roho ya demoni chatu ndani yake. Nitakwenda nyumbani kwake kumwomba shauri. Wasaidizi wake walimwambia, kuna Muta Mupepe Bedinge, yani muuguzi, yani mwaguzi, ndio Muta Mupepe Bedinge, ndilo jina la asili kabisa katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani, huko Mududi, yani Endori. Nyongi alijibadilisha kwa kubadilisha nguo na akaondoka. Kwa nini alibadilisha? Kwa sababu yeye kipindi ambapo yupo kama vile mfalme aliwafukuza hao waaguzi katika ufalme wake, kwa sababu hapo alikuwa akitembea kulingana na neno lake Lubatete. Sasa alipoona kwamba amebanwa kabisa, lazima arudi kwa hayo mambo ambayo ni ya kichawi, akaona kwamba nikienda hivi mimi ni mfalme, wataogopa, watafikiri labda basi tunavamiwa tena huku. Ndio maana akajibadilisha, yani alichukua mavazi mengine, kwa sababu ikiwa mfalme ana mavazi ya kifalme unamjua.
Anapochukua mavazi mengine ambayo ni ya kawaida tu, kuna mara unaweza ukamsahau, uweze ukamjua kama ni nani. Kwa hiyo akabadilisha mavazi ili kwamba mwende huyo mwanamke. Kisha Nyongi akawaambia wasaidizi wake, nitafutieni mwanamke aliyebobea katika uaguzi, bibi mwenye uwezo wa uonaji, aliye na roho ya demon chatu ndani yake. Nitakwenda nyumbani kwake kumwomba shauri. Wasaidizi wake walimwambia, kuna muta mupepe bedinge, yani mwaguzi huko Mududi, yani Endore. Nyongi alijibadilisha kwa kubadilisha nguo na akaondoka akiwa ameongozana na wanaume wawili. Walifika nyumbani kwa mwanamke huyo usiku. Baada ya mazungumzo marefu, Nyongi akamwambia, nifanyie uaguzi na uniitie yeyote nitakaye kuambia. Nyongi alikwenda kuonana na yule mwanamke mwaguzi kwa sababu alikuwa amepokea roho ya kuchanganyikiwa. Hivi ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unayesikiliza vizuri, unayeniona, unayenitazama, ikiwa babu yako alifariki, aidha bibi yako alifariki, aidha mke wako alifariki, aidha mume wako alifariki, kaka yako alifariki, dada yako alifariki, aidha shangazi yako, sijui mjomba, aidha rafiki yako mpenzi ambao ulikuwa unapenda sana alifariki, haijalishi ni nani ambaye aliwahi kufariki, ambao unajua kwamba fulani alifariki katika familia, aidha katika jamii, naye unamuona akija katika ndoto zako, unalala usiku, usifikiri kwamba ni yeye ambaye unamuona hapa. Hiyo utoe akili, sio yeye, sio yeye unayemuona hapa, bali ni demon ya ukoo ambayo imechukua mwonekano wa huyo mtu ambaye ulikuwa unamjua. Ili unatakiwa kulielewa vizuri na ulichukue kabisa kwa makini, kwa sababu ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba kuna aina mbili za roho za ukoo. Kuna roho za ukoo kwa upande wa roho za agizo kuu la vitu, pia na walioanzishwa, yani wale watu waliokufa katika kweli hii ya Luba. Anapofariki yeye hafi, yani anakufa kimwili, lakini roho ipo. Kwa hiyo nafsi inaenda sehemu ambapo iko na ufahamu, roho yake inarudi mahali ambapo roho ya mtu ilitokea, mwili unaenda udongoni. Mnaona, hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa. Lakini yeye anayeenda katika chumba hicho cha wafu, yeye ni mfu ambaye ana ufahamu, tofauti na yule ambaye anakufa katika dhambi. Yeye anaenda analala kabisa, yani hana ufahamu wowote, yani nafsi yake imezima kabisa hapo, hakuna chochote. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri. Sasa hao walioanzishwa ambao wamekufa kifo cha kimwili, hapana cha kiroho, hao pia ni roho za ukoo, lakini ni kulingana na agizo kuu la vitu, kwa sababu wao wanaishi, wako hai, kwa sababu hawakufa kifo kama jinsi unavyofikiri. Lakini wale wengine sasa, aina nyingine sasa ya roho za ukoo ni demoni sasa, na ndio hizo zinazosumbua watu katika kipindi hiki, maana zinachukua sasa muonekano wa yule ambaye aliyefariki, inachukua muonekano ili kuja kuwadanganya na kuwasumbua usiku mnapolala, mnafikiri kwamba ni wenyewe. Unaona? Na hicho ni kitu ambacho huwa kinatokea zaidi sana. Sasa mnaweza kuwa katika familia, babu yako tuseme, tunachukua babu aiza bibi, aidha tunachukua babu yako kwa mfano katika familia yako, yeye yuko katika mambo ya kichawi tuseme, yani anayo demon ambayo inamuongoza, inamuonyesha mambo mbalimbali ya kufanya mambo kama haya. Hiyo ndio roho inayoitwa roho ya ukoo, kwa sababu huyo babu yako anapokufa, unafikiri mambo yatakuwa namna gani? Hiyo demon ambayo ilikuwa naye kila wakati, babu yako akifa, hiyo demon itachukua muonekano wa babu yako, sio kimwili, eh? Hii mfanye angalisho. Alafu inakuja nyinyi watoto sasa, aidha wajukuu, aidha wengine ambao mnaojua babu yenu, si ndio? Inakuja, alafu inakuja inakuambia ni mimi babu yako, na wewe unaangalia na wow, ni babu, sauti ni ile ile, hata harufu anaweza kufanya uhisi harufu, hiyo demon. Sasa ni hivyo. Sasa baada ya hapo inaweza ikaja inakuambia mambo, oh, ni mimi ni babu yako, fulani, si unajua nini, mambo kama hayo. Wewe tayari utajua kwamba babu yangu huyu hajafa kweli kweli, babu yupo. No, demon. Ni demon ambayo imechukua muonekano wa babu yako, kwa sababu tayari babu yako yuko ndani ya mudima kwedi, yani kuzimu wa wafu.
Yani hana ufahamu wowote kwa sababu amekufa katika dhambi, hakukufa katika kweli, hana ufahamu wowote. Mnaona? Kwa hiyo muache kuwasikia hao wanaowaambia kwamba sijui babu zao sijui wanaishi wako hai, wao wanaongea na babu zao kila wakati, wanawaambia la kufanya hili na no, hizo ni demon ambazo wanazoongea nazo. Nafikiri hili naloliongea litawaumiza walio wengi, na ni lazima liwaumize kwa sababu ni ukweli. So nyinyi ndio mnaamini hivyo, mnaona, mnaamini hivyo zaidi sana. Yes, nyinyi mnaoamini mambo ya ochi ni demon. Najua ni wanani ambao nawaambia zaidi sana, wanajua kwa nini naongea hivi. Kwa hiyo sio wao watu, ni demon ndio zinachukua muonekano, zinachukua sura, zinachukua muonekano wa babu yako, alafu zinakuja kukutokea ili kukuambia yale ambayo wewe unaweza ukafurahia kusema kwamba oh, babu bado yupo. Mnaona? Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba demon kwa nini zinawapaga watu? Kwa nini demon zinapenda kuingia watu? Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Sasa mjiulize, kwa nini demon zinapenda kuingia watu? Kwa sababu demon kabla ya mafuriko makuu, yani gharika, demon zilikuwa na miili. Ili msisahau, zilikuwa na miili, zilikuwa zikila zikitenda mambo ya anasa kama kawaida. Zilikuwa na mambo ya ajabu, yani anasa ile kwelikweli ya kupindukia. Yes, zilikuwa na miili hiyo. Sasa kabla ya gharika kuna ba sangwa tumba, yani ndio wanaita archange. Ndani ya tafsiri zenu wanasema malaika wakuu, vitu kama hivyo. Wao walikuja wakangamiza miili hii ya demon. Mnaona? Sasa zikabaki tu roho ambazo ni chafu, roho najisi, roho mbaya, mudima aza mindima bobe ya kidogo bijeje. Sasa kutokana kwamba wao walikuwa na miili, ina maana kwamba wanamisi miili yao, walikuwa wakifanya anasa wakitumia miili yao. Sasa kwa wakati huu hawana. Sasa watafanya namna gani? Kwa hiyo wanatakiwa, wanapenda sasa waingie ndani ya watu ili waende kutimiza kile walichokuwa wakikifanya wakati walipokuwa bado na nini, na miili. Kwa hiyo nyinyi mnakuwa kama vile vyombo vya demon. Ndio maana mimi nashangaa watu wanasema kwamba mimi niko na demon, mimi natumikisha demon na wewe ni nani wewe unaweza kwamba wewe unatumikisha demon? Wewe umechanganyikiwa hao? Nyinyi nyote ambao unaweza kuwa demon ndio zinawatumikisha ikiwa hamna akili, muelewe hicho. Wakati gani ya anaita demon nafanya, ukifanya kosa katika kuita demon, uone kitu ambacho kinaweza kutokea. Unafikiri unaweza ukaita demon kila demon hivi hivi? Na utaita demon ambayo wakati ulipoanzishwa ndio demon ambayo iko na wewe. Usubutu kuita demon nyingine, uone kitakacho kutokea, si ndio? Kwa hiyo wasiwadanganye kusema kwamba oh, sijui wao wanatumikisha demon, demon wanafanya wende huku kufanya hivi. No, demon ndio zinawatumikisha. Uwe mchawi wa namna gani, haijalishi kiwango ulicho nacho cha uchawi, huwezi kuitumikisha demon. Ni demon ndio inakutumikisha wewe. Yeye anaweza akaenda kweli kufanya kile ambacho wewe si anakutumia wewe. Yaani yeye ana hamu, ana haja ya mwili wako ili kufanya mambo yake. Sasa nani anatumikisha mwenzi? Ni wewe ndio wewe ndio unafanya kazi, unamfanyia kazi. Wakati anapokuja anapenda kutembea na mwanamke fulani, ikiwa ni demon ya kiume, anakupagaa wewe. Oh, pale unaona mwanamke, oh, naenda. Bu, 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 bu. Mnaenda kule, unafanya mambo ambayo si mazuri na huyo mwanamke. Unafikiri nani amekutumikisha? Si ni demon ndio amekutumikisha, ili kwamba yeye irizike, ina hamu ya kupenda kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuyaelewa ndugu zangu, gisi mambo ya demon yalivyo. Wasiwadanganye, wasio wanawaambia mambo ya ajabu ajabu. No, huu ndio ukweli ambao mnaambiwa, ambao unatoka kwanzaliwa pia, ambaye ni zulula sana ndugu zangu. Unaona, hili ni jambo ambalo ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo yeyote atakayewaambia kwamba sijui ameona sijui demon kimwili live, wala sijui alikutana na nini na demon, huu ni uongo mtupu. Watakaowaambia kwamba sijui waliona jino la jini, huu ni uongo mtupu, wote ni waongo. Wasiwadanganye ndugu zangu. Kwa hiyo demon haziwezi kumtokea mtu live hivi, haiwezekani, haikuagi.
Haikuagi kimwili hivi, haikuagi kwa sababu demon hazina miili, no. Na mtu anapokufa harudi. Yaani haina uhusiano wote na yule mnayeita Lazaro ambaye ni sumwane, no. Hicho ni kitu kingine, lakini mtu akifa harudi. Ukifa unakufa, inamalizika. Usifikiri kwamba labda no, imeisha. Kwa hiyo wanaposema kwa misukule sijui ni watu ambao walikufa tena wakafufuka, haikuagi hivyo. Ukifa unakufa tu, haurudi. Hii nawaambia wasiwadanganye. Kuna wengine ambao watasema kwamba oh, nimefufua fulani. No, hakuwa anakufa huyo, alikuwa bado nafsi bado ingali, alikuwa amezimia tu, alafu labda baadaye akarudi. Sio kwamba umefufua, no. Una uwezo gani wa kufufua? Tutaenda kuwaonyesha namna gani mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo Mfalme Nyongi alimwendea huyu mwanamke ili amwitie Dina ambaye mnaita ni Samueli. Anaendelea kusema Nyongi alikwenda kuonana na yule mwanamke mwaguzi kwa sababu alikuwa amepokea roho ya kuchanganyikiwa. Yule mwanamke mwaguzi alijua ndani yake, sikilizeni vizuri, alijua ndani yake kwamba haiwezekani kwa mlozi wa mwanaume, mlozi wa mwanamke, mchawi au watu wengine, bila kujali nguvu na viwango vyao katika ulimwengu wa uchawi au kwa demon, pamoja na bamululu mabungulani, yani malaika walioanguka, hata shetani mudima bobe roho mbaya hana uwezo wa kuiuisha nafsi au roho ya marehemu baada ya kifo. Hii ndio Biblia ambayo inakuonyesha na kuambia ukweli gisi ulivyo. Yaani hata shetani mudima bobero mbaya, malaika walioanguka, demoni za kila aina na watu wote wanaojiita kuwa ni wachawi sijui wa namna gani katika dunia yote mzima, hakuna hata mmoja aliye na uwezo wa kumfufua mtu aliyekufa. Hata mmoja aliye na uwezo wa kufanya hivyo. Hivi mnafikiri mtu anapofariki ni nini kinachotendeka katika ulimwengu wa kiroho? Mtu amejengwa na vitu vitatu: kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Na kila kitu kina sehemu yake, kina mwili wake, yani tuseme kina ulimwengu wake. Mtu anapokufa, roho inajitenga kwa nafsi, nafsi inajitenga kwa mwili. Roho inapelekwa, baada ya kusafishwa, inapelekwa na dibao ambapo unaita kwamba ni ofanim. Inaenda kwenye sehemu ambapo roho ya mtu ilitokea. Nafsi inapelekwa na namululuma, yani malaika, gisi mnavyosema malaika, inapeleka katika, ikiwa alikuwa mtu ba, hata kama umekufa katika dhambi, hivi hii ndio process, hii ndio mnatakiwa kuelewa. Kuna namululuma ambaye anakuja kuchukua nafsi yako. Ikiwa umekufa katika dhambi, inaenda kupeleka sehemu ambapo ni kuzimu ya wafu, watu wasio na ufahamu. Mnaona? Watu watauliza sasa, kwa nini lazima malaika wapeleke? Yeah, kwa sababu kuna mambo njiani ambayo siwezi nikasema hapa. Kwa hiyo wanapeleka. Na mwili sasa, si nyinyi watu mnapeleka mnaenda kuzika, ndivyo ilivyo tu. Na kama gisi hata mtoto anapozaliwa, si kuna watu wanapokea, na hata unapokufa kuna wengine ambao wanakupokea wanapokupeleka. Hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu kifo ni kuzaliwa na kuzaliwa ni kifo. Sasa Dibao anapeleka roho, yani tuseme Ofanimu inapeleka roho, na Mloloma ambaye ni malaika gisi mnavyoita anapeleka nani? Nafsi. Na nyinyi watu mnapeleka mwili ndani ya udongo. Sasa ili kwamba nyinyi mnaosema kwamba labda fulani anafufua fulani, fulani wanafufua, ili kwamba mtu apate kufufua lazima kwanza wewe unayeomba kwamba huyu mtu ambaye amekufa afufuke, ujue kwanza hiyo roho ambayo ni dibao ikupatie ruhusa kwamba okay, wewe uliye katika dhambi utaanza namna gani, itakuwa namna gani kwamba ufufue? Haiwezekani. Mnaona? Mudima Bobe ataomba nani roho za agizo kula vitu namna gani, kwamba wewe unapenda uniletee hiyo roho ambayo umepeleka, na wewe na Mloloma naomba uniletee hiyo nafsi ili kwamba ije ingie ndani ya mwili ili mtu apate kufufuka. Hivi vitapita wapi? Si mnaona? Mnaona, ndio maana mnatakiwa kuelewa namna mambo ya kiroho jinsi yanavyotendeka. Kwa hiyo hakuna mtu katika dunia hii, wawe hao wanaojiita kuwa ni wachungaji, wa prophet, manabii katika lugha zote ambazo wanasema wa bishop, hakuna hata mmoja wao ambaye anaweza, hana hata uwezo wa hata nikisema uwezo ni kama vile ni katuni za kiroho. Wafalme wa Kwanza sura yake 29 mstari wa 7 hadi 12.
Inasema hivi: mwanamke mwaguzi aliita demon ya ukoo kwa kumdanganya Nyongi afikirie kuwa anamuita Dina. Mnaona? Wakati sasa huyu mwanamke alipoanza sasa kuita, kwa sababu hii ni jambo aidha ni historia ambayo inachanganya walio wengi. Inakuwa namna gani? Mwanamke ambaye ni mchawi anaita mtu ambaye ni wa kiroho. Musikilize gisi mambo yalivyo. Hiyo haiwezekani. Kwa gisi mnavyofikiri kwamba haiwezekani, ni kweli haiwezekani. Mchawi aite mtu ambaye amekufa katika kweli, haiwezekani. Sasa ilikuwa namna gani sasa Dina ambaye mnasema Samueli amekuja, yaliyotokea ndio haya, ukweli ndio huu ndani ya Biblia. Mwanamke mwaguzi aliita demon ya ukoo kwa kumdanganya Nyongi afikirie kuwa anamuita Dina. Mnaona, yeye wakati anapomwambia unapenda nikuitie nani? Ah, anapenda Dina. Sasa yeye ataita sasa, kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko na demon ndani mwake ambaye ni Python, aza Python aza nani demon chatu. Yeye sasa ataita demon ya ukoo. Yaani hiyo demon ambayo ataita itakuja na muonekano, itakuja na muonekano wa Dina wa Samuel. Ndivyo alivyokuwa wanapenda wafanye. Sasa watamdanganya nani? Sauli. Unaona, watamdanganya Nyongi. Kwa sababu ataanza kueleza ya yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, alafu ataongea ya kumdanganya Nyongi. Mnaona? Hii ndio ilikuwa deal na ndivyo ilivyo. Mwanamke mwaguzi aliita demon ya ukoo kwa kumdanganya Nyongi afikirie kuwa anamuita Dina, lakini ndani kabisa alianza kumhurumia Nyongi kwa sababu ya kukata tamaa kwake. Wakati huo huo, Mutatedi pia alikuwa na huruma na mwanamke mwaguzi. Mara ile demon chatu ikamtoka yule mwanamke, na badala ya ile demon ya ukoo, yule mwanamke akamwona Dina na akalia kwa sauti kubwa. Maana yake ni kitu gani? Kwa sababu ule mwanamke wakati alipoongea na Nyongi, alipoongea na mfalme huyu anaita Sauli, kweli naye pia ingawa alikuwa na demon, kweli alimwonea huruma. Mnaona? Na hapo ndipo sasa hiari ya mtu ambayo inatumika kidogo. Alimwonea huruma, na kulingana na ile huruma aliyemwonea Nyongi, Mutatedi naye pia akamwonea huruma, na huruma ambayo Mutatedi aliyemwonea akamwondolea ile demon ambayo ni chatu iliyokuwa ndani mwake inayomfanya yeye awe mwanamke mwaguzi. Alipotoa hiyo damu, hiyo demon ilipotoka moja kwa moja, kuliko kwamba ile demon ya ukoo ije na umbo na sura ya nani ya Dina ya Samuel, ni Dina mwenyewe sasa ndiye aliyemuona sasa, ndiye aliyekuja, kwa sababu tayari yule mwanamke alikuwa tayari ameshatolewa hiyo demon. Ndio maana alipata kumuona sasa Dina, na ndio maana akapiga kelele, niambie ulichokiona. Akajibu Nyongi, ninamuona mwana wa moto. Ai, Luba. Namuona mwana wa moto. Ndiyo, ninamuona Dina akiongozana na roho za juu zenye nguvu na uwezo kwa wale walioanguka, wakishuka kutoka kwenye urefu wa mbinguni. Alisema. Nyongi aliuliza, Dina anaonekanaje? Sasa muangalie gisi mtu aliyekufa katika kweli ya Luba, gisi mwonekano wake ulivyo. Yule ambaye amekufa alikuwa katika kweli ya Luba, sasa ameenda hiyo sehemu mnayoita kwamba kuzimu, lakini kuzimu ya watu ambao wako na ufahamu. Na unaposema kuzimu usifikiri kwamba ni chini ya udongo, gisi mnavyofikiri kila wakati kwamba mnamkanyaga shetani, kwamba shetani yuko chini ya udongo. N'importe quoi. Mnakanyaga shetani chini, yeye yuko juu yenu. N'importe quoi. Msikilize sasa gisi muonekano wa mtu aliyekufa katika kweli ya Luba ulivyo. Akajibu huyu mwanamke, kwa sababu ndio anamuona, akajibu sasa, akamwambia gisi alivyo. Muonekano wake ni kama makaa ya moto, uso wake unang'aa kama jua, na amevikwa vazi refu la kung'aa. Huu ndio muonekano. Mimi nashangaa sana ninyi ndugu zangu, nyinyi mnaosema kwamba oh, sijui tutaenda kuabudu mababu zetu nini. Nakuambia kwamba muabudu mababu. Na unaposema mababu ni mababu wa namna gani? Kwa sababu tuwe serious eh? Wakati unaposema kwamba unaenda kuabudu babu yako, ni babu yako yupi? Au mababu zenu ambao wanakaa kubakabaka wajukuu zao, au ambao wanakunywa pombe, wengine sijui wanawake wawili, wengine washerati, wanatusiana mambo ya ajabu ajabu. Alafu anapofariki huyu ndio unasema kwamba unaabudu babu yako.
Wakati alipokuwa mzima hana chochote ambacho alichokifanya, hana mabadiliko yoyote ambayo aliyoifanya. Sasa kwa sababu amekufa, sasa ndio atafanya kitu gani ambacho hakufanya yeye kabla hajafa? Si mnaona? Ndio maana mnatakiwa kuelewa ni nini mnachokifanya ndugu zangu. Mnatakiwa kuelewa ni nini mnachokifanya. Kwa hiyo video hii nimeitengeneza ndugu zangu kwa ruhusa ya Neno la Luba Tete ili kuwadhibitishia kwamba na kuambia kwamba acheni kuamini mambo yasiyo na maana. Yeah. Mchunguze mambo. Mchunguze mambo. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kujibadilisha kuwa mnyama, aidha sijui hawe kitu kingine chochote kile. Hakuna hata mmoja aliye na uwezo. Mnasikia ndugu zangu? Hao watu wanaokuja na historia kusema kwamba mimi niligeuka kuwa nyoka, nikaenda kuumana, nilikuwa kama simba, na uongo mtupu. Maana mtu anapokuwa na uwezo, ili kwamba uwe na uwezo kwa mfano wa kujibadilisha kuwa mtu fulani, aidha kitu kingine fulani, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe uwe na udhibiti kamili wa DNA ya mwili wako. Uwe na udhibiti kamili wa seli na molekuli za mwili wako. Maana unapokuwa na uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu fulani, ina maana kwamba una uwezo wa kuishi bila kufa. Yes, maana kitu kinachosababisha mtu ikiwa hakupigwa risasi, aidha hakugonjwa, kwamba mtu hafariki ni kwa sababu seli zimechoka. Mnaona, seli zimechoka, mtu amechoka, anakufa. Sasa ikiwa wewe una uwezo wa kutoka katika umbo fulani kuingia katika umbo fulani, ina maana kwamba una uwezo wa kubadilisha seli zako ziwe kitu kingine. Na ikiwa una huo uwezo, ina maana kwamba hauwezi ukafariki. Ndio maana mambo ambayo watu wanaongea msiwe haraka kuyakubali. Mchunguze tu. Hakuna chochote ambacho wanachokifanya, wanachokiongea ambacho ni cha ukweli. Kwa hiyo hakuna mtu duniani aliye na uwezo wa kufufua mtu aliyekufa. Yes, ili mnatakiwa kuelewa. Aliye na uwezo wa kujibadilisha kuwa nyoka na kadhalika, huyo hayupo. Msukule sio mtu ambaye amekufa tena kwamba akafufuka, hapana. Na ndivyo tulivyowaelezea ni namna gani. Ndio hayo kwa siku ya leo. Luba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.